Asante.
Unajua nimekutafuta muda mrefu sana.
Samehe.
Nimehangaika kila siku mwezi mzima mimi nahangaika na panga kukutafuta wewe. Lakini wanasema kwamba milima haikutani, binadamu wanakutana. Leo tumekutana baba. Na leo tumekutana leo face to face, mzungu akasema pua kwa pua pua. Sasa ni mimi leo wewe lazima nikuue. Hata kama ukikasirika poa. Kufa ukikasirika wewe nenda kaseme popote, mimi barida yani. Kwa sababu umeleta masuala ya kijinga sana mwanangu.
Samehe mwanangu, samehe mwanangu.
Wewe kwenda kumtia mimba mwanangu mimi mtoto wa bro. Kuna urafiki gani wa design? Unajua kabisa huyu mtoto ni mtoto wa rafiki yangu. Tena rafiki yangu kaka yake ndo mwanae. Tena mimi nimepewa kama kumlea, kumsomesha na kila kitu. Wewe unakuja unajifanya kitongo na teremka tu chwa. Unampa mimba. Na ulichokifanya umenisababishia mimi makubwa sana. Familia nzima imenikataa tena hawanitaki kabisa. Ninapokuambia sitakiwi, sitakiwi kweli, yani sitakiwi. Nimetengwa mimi, mke wangu tumegombana kwa sababu yako wewe. Amechukua mali zote, ameondoka zake, ameniacha mimi. Unaona hivi vibanda viwili, nimehangaika sana mimi, nimenunua kibanda hichi kimoja na hichi viwili tu. Lakini yote kwa sababu yako wewe. Wewe unafikiri mimi nitakuwa mtu wa design gani kifamilia mimi hainielewi? Kwa nini?
Samehe tu bwana, samehe tu bro.
Wewe ukanifanya kitu chochote lakini sio mimi mke wangu nacho.
Ngoja nikwambie ujue Martini, leo unanikosea Martini. Mimi kama kuniua mimi naomba hapo wewe, hapo wewe niue.
Nakuua! Nakuua, nakwambia nakuua tena kuua kweli nakuua. Sikubakisha hata sumni nakuua.
Niue rafiki yangu, lakini kumbuka hata mimi wewe ushanifanyia mabaya. Kumbuka wewe ushakuchukua baiskeli yangu ukabadilishana na mbuzi Martini, au sio bwana? Na wewe ukizungumzia kuhusu mwanamke, hata mimi mwanamke wangu mimi sasa hivi sipo naye mimi. Umenielewa, sipo naye. Na kuhusu mali, hata mimi mke wangu ameondoka na mali zote Martini. Zote ameondoka nazo. Mbona mimi sisemi lakini niue tu, niue. Niue tu, niue. Niue tu, lakini mimi najua wewe umenifanyia mengi. Huu ni utani tu. Huu si utani.
Wewe ushaona utani wa kufanyia na hivyo kwenda kumtia mimba mimi mwanangu, mtoto wa blaza yangu na kumtia mimba utani huo? Kuna utani wa hivyo?
Wote.
Kuna utani wa hivyo kutilia na mimba mpaka watoto? Kuna utani wa hivyo?
Na mimi mwenyewe umenitesa sana Martini, umenitesa sana mimi.
Nimekutesa na nini mimi? Wewe ndo unanitesa. Umeuza shamba langu, umeuza shamba langu bweche. Shamba umeniuzia mimi, unanimalizia. Mke wangu ameondoka kwa sababu yako wewe, ushaelewa? Umeenda kumtia mimba tena mwanangu kwa sababu yako wewe. Mimi nilikuwa nakaa naheshimika, sasa hivi siheshimiki hata kidogo kwa sababu yako wewe. Oya mwanangu wewe.
Sasa mimi Martini, mimi mke naye Martini, mimi mke naye Martini wewe.
Sawa, ila sali sala zako za mwisho. Katika hivi vifaa viwili hapa, chagua nikuulie kitu kipi.
Mimi hapa niulie na panga, niulie na panga.
Kwa sababu gani kuwe na panga? Kwa sababu gani kuwe na panga? Kwani sikupiga hili moja tu?
Mi gongo nalijua, gongo hilo hapo mimi nalijua, nishaona nguruwe anauliwa na gongo, gongo linaua vibaya, wewe niwe na panga.
Sali sala zako za mwisho.
Sawa tu bwana, sawa tu bwana. Sawa tu bwana. Salamu Maria, umejawa neema. Bwana yuwe nawe, umebarikiwa kuliko panga lote, eti panga lote kuliko wanawake wote. Amina. Yeah. Sawa.
Nakuua na ukikasirika kasirika.
Tuwa vinyolewe. Oh, jamani.
Sijakuua.
Ndio.
Kifaa umekuwa. Nakusamehe.
Amen.
Kweche. Kweche. Vipi?
Ah, niko huku bwana Martini.
Ondoka chini mifenesi. Fenesi nzito sana hizi.
Ah, haya naona yameharibika haya.
Haya yameharibika kwa sababu unajua sisi hapa tangu nihamie hapa kuna vitu fulani huwa vinaendelea endelea.
Eh.
Watu wakiona kwamba kuna mfenesi wako unaota sana, wanakuja wanafanya kama kilinge. Kwa hiyo kilichotokea mimi sasa hivi unajua napiga gongo. Nikitoka kwenye mambo yangu ile nishapiga glasi zangu zile. Usiku nikitoka hapa nakuja hapa napiga ndogo.
Ah.
Kwenye mfenesi hapa nakuja, ndio maana unakuta haya matunda haya matunda na nani yanaungua.
Yeah. Ndio maana yameoza.
Sasa unajua gongo kali yanaungua tu.
Yaani hapo umechanganya chumvi na moto.
Sasa gongo sina kemikali ile.
Moto ule.
Wakati mwingine ile baya yanaungua ukitokea hivi.
Eh.
Unaona fenesi ilivyo hivi?
Eh.
Linatokea kama moto, kama ile kwenye ile video moja hivi ya nani ya P Square wale.
Eh.
Ile mama sheki nini nini, mama sheki nini nini.
Eh. Eh.
Una linaungua. Sasa unajua kuna sehemu moja kama anazungusha nani yule Peter sijui nani Kama vile sasa unakuta yanaungua ni mti mzima kama fenesi anaungua hivi.
Eh. Eh. Du.
Kojo la gongo.
Ah. Ah, hongera sana bwana. Ndugu yangu, labda tuyaache hayo kidogo.
Sawa sawa tujayaoa lakini.
Sawa, ya tuyaache ndio. Unajua nimekaa hapa nimejaribu kutafakari kidogo.
Ndio.
Ehe. Unajua ndugu yangu, kwanza niseme nashukuru sana sana kwanza. Unajua ndugu yangu, utu wako nimeuona. Kwanza nashukuru kabisa umenisamehe ndugu yako. Unajua na wewe vile vile mimi nimekusamehe. Kwa sababu kwa kawaida sisi wote tumekoseana, yani mimi na wewe wote tumekoseana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi nimeona bora niendelee na safari yangu, mimi nipate kuondoka.
Unasema nini?
Mimi niondoke niendelee na safari yangu.
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi na wewe tangu jana baada ya yale misameheano na nini, hatukupata muda wa kukaa vizuri tukaweza kuongea, tukajua baada ya pale kikaendelea kitu gani.
Kweli kabisa.
Ushaona? Sasa labda nipate kujua sasa hivi unaishi wapi?
Ah, ndugu yangu, kwenye swala la kukaa hapo, yani sije nikwambie nini. Unajua ndugu yangu, siku zote ukoko haupo kwenye sufuria peke yake. Hata kichwani ukoko upo. Ukitaka kujua habari hizi muulize msusi. Unajua mimi siku zote tangia mimi na wewe ndugu yangu pale tutafarakane nini na nini, mimi nimekuwa nikiishi kama digidigi. Na kama jana pale nilivyokuelezea, kwa mimi mke wangu naye nilivyogombana naye kachukua kila kitu, mali zote.
We,
Kachukua mali zote.
it is very very big problem.
Dangerous. Kwa hiyo kachukua kila kitu pale nyumbani. Mimi kila naishi, mimi naishi kama digidigi.
Kwa jana kulala kwangu hapo mbona kama umelala hoteli.
Ndio hivyo. Nishagongwa sana na nyoka.
Umeshagongwa.
Nimegongwa.
Ah, sasa kwa sababu nitegemea wewe kugongwa, unatembea sana barabarani unaweza kugongwa hata na gari.
Ah, nimegongwa sana na nyoka. Lakini naishi tu kwa mipango ya Mungu, naishi tu, sumu inatembea mwilini.
Ah, okay.
Ndio chakula changu sumu mpaka leo.
Sasa
Ndio bwana.
nasikitika sana kusikia hizo taarifa kwa sababu wewe bado upo kwenye lolu yangu eh. Wewe unachopenda kusema kwamba mimi niko na vibanda viwili hivi.
Naona ndugu yangu, naona.
Ah, hiki kibanda hiki hapa kimoja hiki ni cha kwangu. Baada ya kugombana kule na shemeji yako, akachukua zile mali zote kama nilivyokuelekeza.
Shemeji.
Chukua ile nyumba na lile shamba. Wakati kipindi kile na waliouza kuna baadhi ya mazao mimi nilikuwa nalima mwenyewe. Unaona bwana? Lakini kama kuna benki ambayo mimi nahifadhi hela. Tulikuwa na akaunti hizi, akaunti moja ambayo tulikuwa tunahifadhi hela mimi na mke wangu.
Ah. Mbili.
Mke wangu akazikomba zote piu. Nikaenda kuchungulia hivi nakuta lile debe tupu. Kwa sababu pale wanakuruhusu benki uingie pale. Unaenda pale kwenye debe lako unakuta debe tupu halina kitu.
Ah.
Ehe. Nikaona sawa. Nikaenda kuangalia pale ya pili, nikakuta pale ipo. Kwenye benki nyingine, benki ya kwangu ile inaitwa nani, Self Defense Bank.
Ya kwako hiyo.
Ya kwangu hiyo.
Siri yako, siri yako.
Ya kwangu mwenyewe yani. Sasa hiyo nilika peke yangu. Nikakuta ndo nikaja sasa nikanunua kibanda hichi.
Da, hongera sana.
Lakini nimejenga viwili kwa maana yangu.
Hongera sana.
Ushaona? Nimejenga huko nikae mwenyewe, huko naweka mahindi.
Da.
Huko kuna mahindi, mafenesi kipindi kile ndo wakati na chuma chuma kabla watu hawajaanza kunitilia fitina.
Eh.
Nilikuwa pia na hifadhi huko.
Ah.
Sasa kwa sababu nimekuona ndugu yangu naona matatizo, sio vizuri nikakutupa.
Eh. Eh.
Wewe ni ndugu yangu, hata nifanyeje? Mtoto wa Kenya kiganja huwezi kukata mkono.
Eh.
Ushaelewa bwana? Nimekuwa na moyo wangu kafanya kusisimka zip.
Kama zipo. Nikasema kwamba afadhali nimemuona ndugu yangu, angalau kuna vitu vingine tutakuwa tunachangamshana changamshana. Kama njiwa, kuna ile moja yao hivi wanasema ni ile nipe kidogo nichangamshe damu. Kuwa. Kuwa. Nipe kidogo nichangamshe damu.
Changamsheda. Oh.
Hata mimi napokuwaga na wewe nafarijika sana kwa sababu sometimes unapokuambia unanichangamsha damu yani. Umeona eh?
Mimi nakuchangamsha damu wewe.
Unanichangamsha damu mimi yani. Sawa sawa.
Sawa lakini. Sawa sawa.
Usijali. Sasa kwa sababu nimeona mwenzangu hauna sehemu ya kuishi.
Bwana.
Kwa hiyo nikafikiria nikaona ila wewe ubaki. Usiondoke kwa sababu hizi nyumba mbili tayari ni za kwetu. Wewe utakaa kule, mimi nitakaa hapa.
Da! Unajua siamini macho yangu. Siamini rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nitabaki hapa.
Wewe utabaki hapa. Kama hauna nguo, mimi nitakupa nguo. Kama hauna hela, nitakupa michongo ya kufanya wewe upate hela na kila kitu.
Ah. Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali mtani.
Mzungu ali mbilimbi ndugu yangu.
Mzungu anakula visheti. Kwa sababu anapokiona kisheti anakiona kama ameona mbilimbi.
Sawa sawa. Mimi siamini kabisa.
Siamini kama tupo wote, kama tupo wote, mimi na wewe.
Kumbuka tulipotoka, bara na visiwani. Oh,
Oh, siamini kama tupo wote.
Dori ebena acha wiru zina la usei na mufumu mawoko selala muwinu lukana muoyo.
Mkweche,
Ah.
njoo ndugu yangu.
Ah. Mama T. Mbona uko huku ndugu yangu?
Bwana, unajua mimi sasa hivi naona kama kuna amani fulani hivi inapotea katika maisha yangu.
Sasa unajua kama kuna tatizo hebu kuwa mwazi ili tulitatue ile tatizo kwa pamoja, eh?
Unajua sasa hivi tupo wawili na naamini kwamba tuna uhuru wa kufanya kitu chochote kile. Lakini kuna baadhi ya vitu nakuwa na vimisi, unajua kuna changamoto fulani hivi kama hazipo. Umeelewa? Alafu hususan kwamba wewe upo kule, mimi nipo huku. Tukiamka asubuhi tunaishia tu ile sasa hizi umeamkaje? Salama salama.
Salama, kila mtu na zake.
Kila mtu na zake. Sasa mimi nafikiri ile inanifanya mimi inaninyima wakati mwingine hata usingizi, nakosa hamu ya kula, napoteza hata vitamini C kiukweli.
Sasa hebu kuwa mwazi, ndio maana niko hapa.
Sawa. Kwamba nataka sana turudishe utani. Nataka turudishe utani kama mara ya kwanza. Unajua ile kidogo tunapeana changamoto, tunachangamshana, mimi umenifanyia kitu hichi na mimi baadaye nakuja nafanya kitu hichi. Unajua una fly wewe, sometimes unanuna mimi sometimes una fly unarunda wewe. Basi ile kidogo inaleta raha kidogo.
Utani urudi. Sitaki. Sitaki.
Unasema?
Sitaki.
Mimi nataka utani.
Sitaki. Yaani kuhusu swala zima la utani sitaki na nalipinga katika maisha yangu. Utani huo huo ndio umeniharibia mimi maisha yangu. Maisha yangu yameharibika, nimekuwa maskini na wewe mwenyewe umekuwa maskini halikadhalika. Leo hii tu kwa sababu umejicomment comment kidogo ndio umepata sehemu ya kupumzika. Lakini utani mimi usiutaki. Yaani siutaki kabisa.
Sikiza dogo, kwa hiyo hapo unampayukia nani?
Wewe kwenda payukia mti hapa.
Naona mpayukia. Mbona mimi naongea taratibu? Nimeongea taratibu. Sijataka kupayuka payuka, kila mtu asikie, kila mtu unaongea watoto skeli iweje?
Sitaki.
Hapo unakaa kwa nani?
Kwako.
Unakaa kwangu, si ndio? Hapo basi kama unataka utani au hutaki utani, hapo utahama. Kama unataka utani utaendelea kukaa hapa. Na unakumbuka siku ile nitaka nikuue? Unakumbuka nataka kuue? Unakumbuka eh? Na siku ile nilikuachia kwa sababu wewe mtani wangu. Nikaona nikikuua nitataniana na nani? Sasa kama unataka niendeleze uadui, naenda kuchukua panga, jembe, nachukua na lile lungu nakuja na kuua.
Wapo huo uonevu.
Sio uonevu.
Mimi nataka tuendelee na utani. Maisha kama ya zamani, unataka utani, utaki utani.
Uonevu huo.
Sio uonevu, nakwambia jibu moja, unataka utani, unataka utani, utaki utani.
Ah. Mimi poa. Fresh mimi nataka fresh.
Kwa utani urudi.
Huo uonevu.
Nimekwambia jibu kwa nani, kwa uhakika.
Sawa bwana, uendelee poa.
Utani muendelee. Hivyo ndio vitu vya msingi bwana. Utani umerudi rasmi sasa. Utani umerudi sasa. Hivi ndio sawa sasa tunataniana na nini? Utani umerudi sasa. Mlango wa utani umefunguliwa.
Asante bwana.
Haya bwana, endelea shughuli zako.
Naona manati na wewe unalazimisha mimi nilenge ndege.
Ndio hivyo. Furaha yangu ya utani imerudi sasa. Utani huo. Roro.
Sawa bwana, nionee. Manati unayo wewe, alafu wewe unalazimisha mimi nilenge ndege. Sawa bwana. Lakini mawe ninayo. Sina pia. Mama Martini. Vipi ndugu yangu?
Ah, poa vipi wewe?
Safi mambo.
Salama na kupungia na wewe punga baba.
Haya bwana. Vipi wewe kumbe upo hapa?
Ah bwana, pumzika pumzika hapa kidogo vinyoleo vipate kupata upepo.
Ah.
Ah, mimi nashangaa wewe kimya.
Ah.
Mimi naona bwana mambo hayaendi sijui vipi bwana.
Ah. Niambie.
Ah, shwari shwari.
Salama lakini?
Ah, umeamkaje?
Ah, salama. Unajua sio kama mimi ndo mida hii, mida yote mimi nilitoka nikaelekea sokoni, narudi, sikuoni.
Ah, mimi hapa jana si unajua nimechelewa kurudi. Mudi late kidogo nikawa nakupiga mambo yangu yale. Sasa mudi usiku kidogo. Sasa hizi asubuhi hapa nimeamka ndo mida hii ujue naamka. Sasa nimekuangalia hapo naona mlango uko wazi alafu wewe mwenyewe kama haupo haupo.
Ah.
Nimeita naona kimya. Nikabidi nichukue mkeka wangu mimi nije kutulia hapa.
Wewe ulikuwepo wewe?
Mimi ndote nilikuwa hapa hapa. Nilikuwa nimelala. Kiukweli nimeamka saa 5 hii.
Ah, basi mimi nahangaika time yote. Namtafuta huyu yuko wapi?
Nilikuwa nimetegesha kufuli hapo, sijui kama mtu nipo tu.
Ah, mbona sasa umekaa hapa sasa umejilazalaza vipi kwani? Unaumwa?
Ah, baba wewe hapa nimejilaza sasa na kuna vitu nafikiria.
Mm.
Nashangaa wewe mbona kimya baba, tumekaa sasa hivi tangu takribani hata siku 4 5.
Mm.
Inapita baba, hata utani wenyewe haurudi tena. Sasa nashindwa kuelewa. Mimi kidogo unanikondesha hapo. Kweli. Unaninyima nafsi yangu raha. Nataka raha mie duniani hapa.
Ah, unajua ndugu yangu wewe Martini, yule unakuona haraka haraka, haitakiwi mambo ya haraka. Umeshanielewa sijui? Ngoja nikwambie jambo moja. Unajua kama leo yani mimi ni mwenzako nimekaa sija shinda ndani naenda enda hivi, lakini najisikia kama naumwa umwa. Unaona joint humu, unaona kuanzia humu. Kote humu kuna uma mpaka humu kwenye magoti humu yani. Yaani kuna vitu fulani kama vinakaza hivi. Si malaria hii.
Malele imeanza sasa hivi yani.
Mate machungu.
We.
Mate kama na meza mate si machungu.
Machungu nimeyasikia mate yako machungu.
Sasa sijui homa hii eti.
Kweli kweli. Ila nini? Wewe sio kama unaumwa. Wewe muoga. Unaogopa utani kwamba mimi nikianzisha utani nitakupiga mshindo. Sasa unaogopa unajifanya mimi naumwa sijui nini nini, lakini mimi najua kabisa wewe nikikuangalia katika jicho langu la 5, la 3, la 6, nakuona kabisa wewe uumwi. Ila una uoga wa utani.
Martini bwana hamna. Mimi nikwambie ukweli. Sio kama labda mimi naumwa serious. Yaani kama inawezekana, yaani wewe usiwe na haraka, vitu hivi havihitaji haraka.
Ndio.
Sisi wote tunakaa hapa karibu, eh?
Sawa.
Nikijisikia nafuu angalau tutataniana. Wewe pressure yako ya nini sasa? Wewe nipe nafasi tu mimi niende hospitali. Kama vipi nisindikize? Nikienda hospitali nikapata labda visindano, vidawa, kama nitajisikia nafuu.
Ah, wewe kama unaenda hospitali wewe nenda, mimi siendi, mimi nitakaa hapa hapa. Ila najua kabisa wewe uumwi, ila unaogopa tu.
Hamna.
Mambo yetu ya kuendelea.
Usiwe na haraka bwana, usiwe na haraka. Sisi tupo wote tunakaa hapa. Ninapojisikia fresh tutaanza utani.
Mimi sinajua bwana.
Eh?
Na mambo yako nenda tu hospitali.
Nisindikize sasa bwana.
Ya wewe nikusindikize wapi bwana?
Usiwe na haraka ndugu yangu, mambo yanaenda taratibu.
Mimi namsindikiza mke wangu akiwa mjamzito.
Sawa.
Hospitali ndo wanashauri hata hospitali. Mke wako akiwa mjamzito msindikize. Sasa wewe mke wangu nikusindikize. Bana, ila ukizidiwa ni miskolu au ndipu na mimi nitadipwika.
Hey. Ah. Basi ni sawa.
Sasa mbona unaondoka mlango uko wazi huo?
Wewe hapo utaniangalizia
Umepika nini? Maharage?
nani?
Kunde.
Sasa kunde maswala kutoa upepo magesi gesi, hiyo sio poa bwana. Hata mesali zenyewe zinakwambia kwamba akunyimae kunde. Hujajibu eh? Kazi yako.
Kila siku tabu jamani eh. Oh, Malitini eh.
Vipi?
Malitini white eh.
Vipi baba?
Kwa nini sisi malazi haya?
Nini mkono?
Oh.
Sasa si useme nini tatizo?
Naomba tukombatiane kwa sababu mimi ndio naiaga dunia hiyo.
Uniambie tatizo ili nielewe tatizo nini hapa.
Hebu kwanza nikombatie kabisa hivi, ng'ang'anie. Ng'ang'anie. Wewe nikomoe tu utaona faida yake.
Nini?
Ise.
Sasa wewe usemi, unalia tu nikukumbatie, nimekukumbatia. Una ukimwi?
Ngoja nikwambie ndugu yangu. Mimi nimeenda hospitali, nimeenda kucheki mwanangu. Kumbe sio malaria wala nini.
Nakwambia sasa usio unazunguka zunguka na wanawake tofauti tofauti. Kwa nini usitulie? Kwa nini usitulie? Ushapata ukimwi sasa.
Ukimwi na survive. Ukimwi? Ukimwi na survive.
Kwa sio ukimwi. Sasa unaumwa nini?
Ndo hapo sasa kanipeleka twende kule tukakupime, nikaona mabanda na nyavu nyavu. Mimi nikajua mbona natengwa sasa huku.
Sasa wanakutenga wewe maji ya kunawa.
Ndo hapo sasa.
Au wewe kawa labda sema naenda kufunikia chakula au?
Nikasema labda hili, nikajipa moyo labda wanategea kunguru, si unajua wanategea kunguru. Wakasema hii ndo wanapokaa wagonjwa wao uponi. Akanipima damu nyingi, wewe toka hapa, akasema mimi na Ebola. Bwana.
Ebola, Ebola, Ebola.
Na amesema ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia mbili yani. Kupumua hivi yani kuniemea, umevuta pumzi zangu. Alafu na vile uliponikumbatia ukaona umenikomoa ndio umejikomoa na wewe, kwa hiyo tunakupa damu.
Ebola. Hata kwa nini usiniambie kama wewe una Ebola? Mimi nitakupa kwanza sikukumbatie, Ebola bado kuniua mimi rafiki yako.
Sisi kama Valentine Day, kwa hiyo tumekufa pamoja, tunapendana. Siponi tena mimi.
Sasa una Ebola vipi sasa?
Ndio hilo sasa, Ebola hilo.
Sasa mimi nitakaje? Ebo, ebo. Ebo. Ebo.
Tunapendana si ndio hivyo, kama tunapendana ndio hivyo.
Uwezo kaniambukiza, unaambukizaje Ebola? Mimi sasa nishapata Ebola. Hata mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa jamani? Ebola uchukui raundi. Ebola uchukui raundi. Ebo.
Mama, mama,
Unaenda kufa jamani.
mama,
Hata hizi nyumba talisi nani naona jua kabisa mimi sina mtoto maskini ya Mungu.
mama,
Nyumbani wajue na Ebola talisishwa nani?
mama.
Baba. Mimi sina makosa yoyote ananipa Ebola.
La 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 la.
Unacheka nini sasa?
Hey. Sasa hapa safi kabisa, safi kabisa. Sasa hapa ndio utani umeanza rasmi. Sawa kabisa sasa. Hey, Mary's in the key, hey. Mary's in the key, hey. Amusape na musape, karage musape, hey. Musape na musape, karage musape, hey. Yeah. Utani umerejea. Maji yamerejea. Utani umerejea. Maji yamerejea. Maji yamerejea.
Mimi hapa pamoja na wanakijiji wote ambao tunakaa pale, ushaona vizuri? Yaani watu wanalalamika kila siku wanakuja pale. Eh bwana vipi? Bwana huyu mtu anatufanyia hivi. Watu wanalewa kwa sababu yeye ndo anachoma bangi. Kijiji kizima wanalewa, wanavuta bangi 10 10 10 12 12 20 20.
Jamaa mmoja ana rasta au ana rasta?
Bwana mwenye anajiita Bomala akitembea tumtoka toka tumtoka muda wote kalewa bangi. Sasa maisha sisi tunaishi vipi? Nyinyi mkitoka pale tia pingu. Sekelea ndio maana na msimweke kabisa kijijini.
Twende. Twende.
Kwa sababu mimi nakuaminia. Rudi kamanda.
Twende. Yes. Halo. Halo.
Nini? Nini jamani? Nini jamani? Kuna nini jamani? Kuna nini?
Tulia.
Wewe ndio unaharibu nguvu kazi hapa kijijini. Watu hawalimi. Watu waende mashambani. Kwa hiyo midude yako.
Mimi? Dude gani jamani? Mimi nimeanza
Unafanya hujui? Hujui?
Hujui.
mimi mwanga mimi jamani. Mimi jamani.
Ndio wewe.
Ah mama jamani.
Tulia, utajua kosa lako nini?
Subiri. Hebu subiri, afande subiri.
Sasa nini? Huu mkeka tu. Hapa kuna nini hapa kitu kingine jamani?
Ha?
Afande unaona?
Hii si bangi kabisa hii.
Bange hiyo.
Hii bangi hii.
Bangi?
Ndio.
Ah jamani.
Wewe unauza bangi. Nimepata taarifa zako.
Ah.
Wanakijiji wote wameripoti kwamba unauza bangi. Unaharibu nguvu kazi ya taifa wewe ndio.
Mimi? Ah mimi jamani, mimi.
Wewe unauza bangi, unauza bangi wewe.
Ah, Martini ndugu yangu Martini.
Ha?
Martini jamani ndugu yangu Martini, mimi nauza bangi mimi jamani.
Ah baba. Wewe una maisha yako, mimi na maisha yangu. Alafu siwe mgumu mgumu. Hao watakudunda ukiwa mbishi, bora uende tu ndugu yangu. Mbona mtoto wa mbonde kaenda karudi mnene, utakuwa wewe si uende. Mimi nitakuja kutolea zamana, tangulia.
Ah, basi basi kanikana mara tatu basi basi.
Twende, twende, twende.
Simama juu.
Simama juu twende.
Simama juu.
Simama. Simama basi.
Aya.
Simama juu, simama juu.
Wewe mama una mume kama mimi mama wewe.
Simama juu. Simama juu.
Nyanyuka, nyanyuka.
Mimi sijafanya chochote jamani.
Twende, twende, twende.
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 Nguvu kazi ya taifa hapa wewe.
Wewe, twende, twende.
Twende, mama wewe.
Naenda. Ngojeni nikamwage mama.
Twende. Hebu twende wewe.
Hakuna mama hapa.
Ngojeni nikamwage mama.
Unauza bangi kwa mama.
Jamani niacheni nikamwage mama jamani.
Twende. Twende.
Jamani nyie. Wewe Martini, wewe Martini wewe.
Twende bwana wewe.
Mibaki. Mdudu kaingiaje mdudu kwenye koko la embe kaingiaje? Jela jela. Ah, fresh baba, vipi baba?
Ndugu yangu sio Kwa kweli. Na mimi nilivyotegea.
Kwa nini?
Kama wewe unavyojua ndugu yangu. Na leo ndugu yangu kweli nimeamini bunduki haiui watu. Bali watu wenyewe ndio wanaua watu. Kweli ndugu yangu, jana nimepigwa pale ndugu yangu. Nimepelekwa polisi kule, nilitegemea utakuja. Kimya ndugu yangu, kimya. Kweli Martini wewe.
Wewe kwa kitu kimoja. Unajua ule mchongo wa jana wale maaskari mgambo mpaka wanakuja kukamata mimi, yote nilikuwa nimepanga, mimi ndio nimechukua bangi nimekuwekea, na hii yote kwa sababu mimi na wewe ni watani.
Aka.
Kwa hiyo pale nikopo nakuletea utani. Mtani. Ule utani baba, eh? Kwa yale ni matani tu baba, nilikuwa nakutania na wewe kidogo angalau ukaonje kidogo jela. Utani baba huo. Jela jela. Jela jela yo.
Sawa bwana. Sawa ndugu yangu bwana, sawa. Ujue zawadi ni zawadi rafiki yangu. Lakini huwezi ukampelekea zawadi ya jeneza mpenzi wako. Sawa bwana. Mimi sijui pua yangu. Sawa bwana.
Bina binadamu. Wa jela jela. Jela jela kwa.
Ndio bwana Martini. Eh bwana.
Bwana umeamua kupika bwana.
Eh bwana.
Safi sana, inapendeza na fly.
Mbona furaha leo?
Na furaha, kwa nini nisiwe na furaha bwana? Mungu ananipenda, anachokitaka napata. Sasa kwa nini nisiwe na furaha?
Au sio eh?
Tofauti na mimi na wewe.
Eh.
Wewe mjelajela umetoka zako juzi, si jana ile, tangu ulipotoka jana. Sija kuona uchinje jogoo mwekundu, sija kuona ubadilishe hizo nguo. Na sidhani kama umeoga wewe. Sidhani kabisa kama umeoga. Manake kule jinsi kulipokuwa kuchafu hivi. Hebu pata picha, manake choo mle mle ndani kuna midudu ile na pita pita namna hii. Sasa masiafu nyenyele na lile joto mnavolala mchongoma hivi kama nakuona baba.
Au sio eh?
Yani hapo ulipo bado unanuka Kenya Kenya, yani ile jela jela bado unaona mpaka leo. Alafu nashukuru umeenda siku moja tu, umerudi umenenepa. Maanake huko kule ukiwa mbishi uli chakula kizuri. Sasa inaonekana ulikuwa mnyonge ndio maana hata kidogo umenenepa. Kule sijui kuna watata. Kwa hiyo umekuwa mnyonge nini, umekula chakula kizuri umenenepa umerudi.
Mbona ni kejeli au sio? Au sio eh? Poa mwanangu, hamna nusu. Sawa bwana. Sasa sikia sasa. Wewe kama vipi tenga tu mkeka pale upate kula. Najua hiyo una njaa tu.
Haina shida masuala ya kupiga maskrodinya.
Au sio eh? Eh, wewe njoo upige mpunga kitenesi mwanangu wewe.
Mpunga kitenesi baba.
Eh.
Mjerajera.
Sawa sawa.
Mjerajera kwa.
Eh, mimi jela jela bwana.
Yaani hapo umekaa siku moja tu, ungekaa wiki wewe. Ungodi na tambi kaa pipa. Lete msosi hapo.
Eh.
Lete msosi mke wangu.
Haya.
Peleka pale mama watoto.
Sawa sawa mme wangu.
Weka msosi hapo.
Wewe mme wangu bwana.
Manake anayepika mama.
Ndio, tutulie. Leta maji basi.
Aleta.
Eh. Angalia nzi basi. Mimi na nani?
Njoo tukae tule sababu tunafuata maji ya kunywa haya hapo.
Ah, sasa wewe uendelee kula kwani tatizo lako ni nini?
Hapa unanaa wewe, njoo tule.
Ah, nisikilize nikwambie. Wewe endeleaga kula, mimi hapa nataka nifunike msosi. Sasa unajua panya humu ndani.
Ona.
Wewe funika msosi, mimi kidogo na wewe piga tu, usio na wasiwasi.
Yaani mimi nikae hapa nile wewe uingie ndani.
Eh, chakula hicho si kiko kingi ndani.
Hawana tabia za uchoyo, nataka wewe mimi nile huko hapo ule tu ule jikoni huko.
Mdogo mdogo.
Ule ndani kwenye jungu kuu eh.
Eh bwana.
Kwa sababu jungu kuu alikosi ukoko.
Piga piga mpunga kitenesi.
Haya bwana. Magona na tabia za uchoyo kama makambo.
Haya bwana. Mimi mama bwana.
Wali mtamu. Wale unastahili sifa. Umepika na kisambu.
Eh bwana.
Kama mamshamu.
Eh.
Wanasema kile bwana.
Ama mzamu kapika kisamvu kitamu afu linasimuliwa goma kubwa lile. Wansegeju. Watu Ya ile pale nyingine ile. Kokota big G kala. Unajua hiyo? Kokota big G kala. Hiyo najua hiyo nayo kali. Ndio chakula tunachokipenda, nyimbo zote zinakuja. Unapiga kama mwanamke chakula kitamu. Wewe bwana.
Hey!
Mbona huji?
Ngoja ngoja, kuna vitu naeka sawa mwanangu, mdogo mdogo tu kama nyimbo.
Mimi namaliza.
Poa poa, kingine kipo.
Na yake spidi ndefu kama yule mkimbiaji yule. Mkimbiaji wa riadha, unajua nikitoka spidi sibakisi.
Nani?
Bolt, unamjua Bolt?
Ah.
Sasa nakuonyesha spidi za Bolt zinavyokimbia, zinakimbia vipi?
Wewe utakuwa Balotelli wewe.
Haya.
Mama Mgana, mama Mjerumani.
Hizi bia nazo hazitakagi kabisa ubwabwa. Na force na furaha zangu kwa mchanga wangu.
Vipi umekwama?
Bado tumbo linauma.
Umekwama?
Wewe mkweche?
Hey.
Bado tumbo linaniuma.
Eh?
Bado tumbo linaniuma babu.
Labda ulishiba wewe.
Eh?
Labda ulishiba.
Hamna, mbona inakata kama kuna mtu anasukuta na meno hivi. Ah. Sijawahi kuona kama hivi yani.
Sasa sasa unaona sasa. Siku zote kwenye matatizo ya msiba anaolia ndo mwanamama.
Ah. Baba we.
Sasa wewe ndo unalia, kwa hiyo ndo mwanamama. Umeona sasa?
Ah. Mbona masiara?
Ah, nilisema. Hiyo kama unawasha pikipiki.
Ah, hapana wewe. Ah.
Wewe tatizo lako unapenda masiala. Wewe unapenda sana masiala. Jinga jinga, jinga jinga. Na masiala yako.
Ama wana, tumbo linauma sana mshikaji wangu. Ah. Wewe.
Kwa sisi wenye masomo ya science hapo anatakiwa uende hospitali, kwa sisi tunaoyajua.
Mwanangu sijakuona tangu nizalie.
Umeona hiyo eh? Ujeuri haufai. Sogea hivi kidogo. Ujeuri haufai.
Mama.
Ujeuri haufai bwana. Ujeuri haufai. Sasa hapa wewe panda mgongoni. Panda mgongoni. Sio kila mtu anavaa kanda mbili maskini, wengine wana vidonda chini ya unyayo.
Mama.
Jitahidi. Mimi nilikwambia wewe sio mlaji, wewe umevimbiwa.
Hamna bwana, yaani nasikia
Umevimbiwa, usiwe mbishi.
kama kuna benji inapita huko ndani.
Nitakuwa
Pole sana bwana mgonjwa.
Asante.
Pole sana. Na bwana wewe pia pole kwa kumuuguza mgonjwa wako. Ila kama nilivyomwambia nesi, nimemdischarge. Mgonjwa sasa hivi anaendelea vizuri kama unavyomuona na hali yake ni nzuri pia. Ila jana kuna kitu kilijitokeza kilifanya utabibu wetu. Ila nilitaka kuambia jana ile, lakini nikaona niache kwanza, nitawaambia leo.
Tumegundua mgonjwa alikula chakula chenye sumu.
Sumu?
Yeah.
Mimi nimekula sumu?
Ndio. Tena sumu kali. Ila cha muhimu zaidi ambacho nakupongeza ni kumfikisha huyu mgonjwa haraka sana hospitali kama ulivyofanya. Lakini bila hivyo angeweza kupoteza maisha kabisa.
Daktari. Kwa maana mimi ningekufa na nisirudi tena duniani.
Yeah.
Yebo.
Na chengine cha kuzingatia ni kumzingatia tu mgonjwa, kunywa maji kwa wingi, juice na matunda matunda. Maana alipoteza maji kiwango kikubwa sana cha maji mwilini. Na vile vidonge ambavyo nimekupatia umpe kwa wakati. Ila tu cha muhimu ni kufuata taratibu za kiusalama. Maana wao wanaweza wakajua sumu imewekwa kwa njia gani na kwa dhumuni gani, wao ndo wanaweza kujua. Kwa hiyo mnaweza mkafuata hivyo. Yeah.
Sasa sisi tunashukuru sana na tunashukuru huyu bwana mzima kwa kweli. Lakini mimi hapa dokta, mimi nina matatizo ya kimashetani, majini maimuna. Sasa mimi nikisogeleaga kituo cha polisi kichwa kinapasua sana, kinauma, lakini tutajitahidi.
Wewe usijali ndugu yangu. Mimi nitafuatilia na nikigundua mtu ambaye ameniwekea sumu mimi nampiga visu la kolomea.
Usifanye hivyo. Hapana.
Kwa sababu sikataka kuniua.
Hii Dokta MC,
Hapana, usifanye hivyo. Baya halilipi kwa ubaya, bali sheria itafuata mkondo wake. Wao kama vyombo vya sheria watajua wafanye nini.
Sana. Ama vipi ndugu yangu?
Na kweli.
Asante sana.
Aya, asante sana. Pole sana mgonjwa.
Nashukuru Mungu bwana kwa matibabu.
Kwa hiyo dawa tupitie pale.
Aya.
Nikubebe hapo.
Niko fresh sasa hivi.
Asante sana.
Aya, karibuni sana. Chochote kitakachojitokeza msisite kufika haraka.
Haya, asante sana.
Sorry. Hii ni discharge yake.
Asante sana.
Aya.
Ila mimi ndugu yangu napenda sana kukushukuru kwa sababu umeweza kunisaidia tangu nyumbani, umenibeba mgongoni kika kika mpaka tukafika hadi hospitali na haukuondoka.
Sawa sawa.
Kiukweli, yani umeendelea kusubiri pale, na baada ya kusubiri mpaka vipimo vyote mpaka sasa hivi ndo tunarudi wote. Mimi niseme kwamba nikushukuru sana.
Sawa.
Mungu akupe wepesi, uwe na moyo huo huo wa ukarimu na uendelee kujitolea vivyo hivyo, kwa sababu mimi bado nawe ni marafiki sana.
Sawa sawa.
Mambo mengine yanatokea ajabu ajabu, lakini kunapokuwa na jambo serious basi na sisi tuwe serious kama hivi, kwa sababu bila wewe pale mimi leo ningekufa.
Sawa sawa.
Ushaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Na sijui kama ungekuwa unataniana na nani tena. Au sio bwana?
Unajua ndugu yangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu wewe kuwa mzima.
Na kweli.
Unajua cha kwako wewe ndo changu mimi na changu mimi ndo chako wewe.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nasema tumshukuru Mungu kwa kufanyia wepesi.
Sasa lakini bila hivyo saizi mimi ningekupotea nilipo kaburini.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mimi nasema asante tu bwana, Mungu akupe moyo huo huo.
Usijali. Usijali.
Kwenye matatizo kama yetu tunasaidiana, vitu vingine vile vinaendelea, lakini bora bado sumu ndo inatoka toka maziwa yanabeua.
Usijali, twende.
Ila kuna kitu kimoja nafikiria.
Kitu gani sasa?
Unajua pale nyumbani tuko wawili.
Hilo ni kweli.
Wewe ndio ulikuwa unapika chakula. Tukaja pale mimi nikala kile chakula.
Mpaka tatizo lote likatokea baada ya kufika kule kwa daktari, utabibu wake unasema kwamba kwenye kile chakula imewekwa sumu. Sasa mimi ninavyojua wewe ndugu yangu ndio ulikuwa umempishwa kile chakula mpaka tunatenga katika mazingira yale. Sasa nauliza katika kichwa changu, ni nani ameweka sumu kwenye kile chakula? Kwa sababu labda wewe katika mapishi yako, katika mazingira jinsi ulivyokuwa unaangalia angalia, labda kuna mtu alikatiza hivi na nini, au kuna kitu kilipita pale, au mtoto. Unajua watu wengine wanaweza wakatumia watu. Ili kama umeona tukio la ajabu lolote, sisi pale tuende tukamate, alafu tuchukue hatua za kisheria tulipwe. Angalau na wewe hata na hasira sana.
Unajua ndugu yangu, labda mimi nizungumze jambo moja. Unajua madaktari ama daktari alivyopima vipimo vyake, ni kweli kile chakula kama anavyosema daktari, kweli kilikuwa kina sumu kabisa, na ile sumu mimi ndo niloweka kwenye kile chakula.
Kilikuwa kina sumu. Na
Sumu nimeweka mimi. Kwa hiyo bwana, nikaona wewe ni ndugu yangu na mimi na wewe ni watani. Unajua si na wewe ni watani, tushazoea kutaniana. Kwa hiyo mimi nikaona ndugu yangu angalau kidogo nikuue, angalau kidogo, ili na wewe uende huko anapokuita hela huko. Kidogo sasa wewe ukishafika hela pale ndo kama wewe sasa na wewe labda una mizambi yako. Sasa upata picha unavyoenda kuungua kwenye moto, nitaka uone kidogo. Pengine labda kama ungekuwa mtu hauna dhambi. Sasa pale ndo unaenda peponi pale unakula la. Sasa nikaona ndugu yangu huyu nisimuue moja kwa moja. Nilivyoona huyu anazidiwa huyu, nikasema mimi mwenyewe si amblesi bwana, na mafuta nilikuwa nayo ya kutosha, ndo nikakuweka mgongoni huyu. Hospitali.
kwa unaona ule utani ule.
Mimi na siwatani kwa pale nimejaribu wewe kukutania.
Kwa kuna utani wa kutishiana kifo. Yaani kifo kina utani.
Kwa hiyo umekasirika.
Yaani mtu kashakufa afu wewe unakuja kuniambia tu kama ulikuwa utani, au ndugu zangu wanakuja wanaambia ilikuwa utani. Kweli unaona kuna utani katika kifo?
Huu ni utani.
Wewe uje jiangalie mwanangu. Na kuuliza katibu eti nani kaeka sumu? Mimi ndo nimeweka sumu. Yeah, utani. Kuna utani wa design hiyo? Mimi ningekufa ingekuwaje unafikiri?
Kwa hiyo
Wewe ungetaniana na nani? Mimi nimeshakufa.
si ningesema utani tu.
Afu ujue usio kama boya.
Utani huo utani wako.
Utani unaendelea.
Unavyoonekana kama moyoni una majonzi au kuna kitu kimekugasi, eh? Oya. Mbona uko hivyo? Mbona unawaza?
Mimi niko fresh, sio wazi wala nini hapa. Mimi niko fresh.
Eh?
Yeah.
Wewe uko fresh wewe? Au bado maumivu ya tumbo yanakusumbua yale? Sema kama maumivu yanakutumbua, eti yanakutumbua yanakusumbua. Eh? Unajua ile sumu nayo ile nayo sumu ujue ile. Ile ujue ile sumu ya panya ujue ile sumu ya panya ujue inakoroga ujue kwenye tumbo. Inakoroga ile. Ile kaa nyongo ya mamba ile. Eh. Wewe ikunjue sura hiyo. Wewe kama una maumivu wewe sura ikunje.
Bwana, sio nikwambie kitu kimoja. Usione kama mimi nimemaindi nini unavyoona kiasi, mimi sijamaindi wala mimi niko sawa, niko fresh. Ila hapo ninachofanya mimi nafikiria tu kwamba nifanye vipi ili niweze kurevenge shambulizi la utani.
Ah.
Yani hapa nimekaa hapa hivi ukiona kobe kainama unajua anatunga sheria.
Sasa umechelewa.
Sawa.
Wewe umechelewa.
Nyimbo hiyo.
Eh. Sababu wewe umeumia.
Poa.
Wewe umeumia mwanangu kusema ukweli.
Haina noma.
Wewe umeumia. Unajua kutaka kutoa magaga yani. Unakomana jiwe. Ila umeumia mwanangu wewe. Sio siri wala nini. Umeumia kusema ukweli. Kuna babu mmoja kwenye meleka na vimvi. Sasa kama hivi. Sasa hizi ni sadaka. Sam. Afu akawa apumui. Hasira sana.
Utani wa baba. Anatambia tambia mimi nakuangalia.
Hapana, ungefikia hii. Ingekuwa kama ile. Historia ingejirudia kwako hapa leo. Nini ungetafuta uwanja gani wa kujaza watu?
Fanya chochote.
Ndio bwana.
Unasikia bwana? Sasa basi mimi nataka kukwambia.
Naam.
Biashara imekwenda chapu chapu. Yaani ulivyotua tu hapa. Yaani ninasema haukuchukua muda. Huyu nipe 5, huyu nipe 10, huyu nipe 15. Mara tu nimejikuta mzigo umekwisha. Nikasema mama matunda jinsi alivyokuwa na ubora. Kwa ubora ule mimi na imani kabisa kabisa. Yaani tunafanya biashara sana.
Au sio?
Sana. Na mimi nikaona madhali nimemaliza. Sikupata tabu. Mimi nikaona cha kwangu mimi nijikatie kabisa, cha kwangu nishajichukulia na cha kwako wala sitaki tayari pate tabu.
Ila ngoja kwanza nikwambie bwana Kivumbi kwanza.
Ndio.
Unajua bwana Kivumbi, kwanza mimi nikushukuru sana.
Ni kweli.
Unajua wewe bwana ndo dalali mkubwa hapa bwana Kivumbi.
Hilo ndo kabisa bwana.
Bwana.
Wote wanajua hivyo hapa Msanga. Wote wanajua hivyo.
Hizi hela bwana, hela hizi.
Hela kaza ndio mimi nikakwambia wewe usijali, hivi vitu vidogo sana hivi.
Hela mimi nazionea aibu bwana hizo bwana.
Ndio.
Hela unatoa hadharani hizi.
Hapana, haki yako sasa.
Bwana, hii hela bwana. Hela zina heshima yake bwana. Hela nazionea aibu hizo bwana.
Ni kweli. Ni kweli bwana. Lakini usijali. Sasa utafanyaje?
Bwana.
Ushapata wajibu wako kuchukua hela yako bwana.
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 Safi sana ise.
Bwana.
Ndio laki hizo.
Hii laki.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Sana. Asante. Sasa kama hata maembe matunda kama atakuwa hayapo kwenye msimu, sio mbaya, tukitafuta sindano naweza tukaweka sukari mle tunazipiga zile embe zile.
Ndio. Ndio.
Ili mradi ziwe tamu. Asante bwana.
Haya bwana. Mimi kutakia kila kheri bwana. Basi kama hivyo bwana.
Naona magari yamesimama.
Kwa sababu magari yamesimama kwa sababu hiyo hiyo. Kwa sababu anasubiri mzigo. Jitahidi bwana, fanya hivyo bwana.
Asante sana.
Hatari sana. Vipi bwana?
Nani mwenzangu? Nani mwenzangu?
Mimi Israeli
Unataka nini? Unataka nini kwangu?
nimetumwa kuja kutoa roho yako, ila sasa hivi nachukua rushwa.
Ndio. Bwana mkubwa, shilingi ngapi? Usitoe roho, shilingi ngapi bwana mkubwa?
Mimi sitaki hela. Chochote ulichokuwa nacho ni hela kwangu, mfukoni mwako zote uzitoe, usinipangie bei gani.
Usiniue kaka Israeli.
Toa hela,
Tupo pamoja.
nishikie panga, lete hela. Umetoa zote.
Hamna kingine.
Jisachi.
Hakuna kingine.
Lete panga.
Ila
Kama umezulumu hujatoa hela yote, ukifika mbele unaweza ukavunjika mguu. Haya, inama chini, inama chini, inama, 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 tulia hivyo hivyo.
haina shida. Zakayo namfahamu kaka Israeli. Jamani, siniache, niache miguu yangu, niache miguu yangu. Kumbe ndala zangu. Martini, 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 wa. Martini! Wapi? Martini! Hey! Martini! Martini!
Nini wewe?
Bwana, bora nilivyokuona Martini. Yaani huwezi kuamini ndugu yangu, uamini kabisa kwenye macho yako. Nimeonana na Israeli huyu anaitwa Lo Martini. Mimi nashangaa nakutana na mtu mkubwa sana. Kashika bunge la panga. Lile panga linatoka miale ya moto kama moto kipuliza zile cheche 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 kule cheche kubisa cheche kulanga zinatoka. Nikamuuliza wewe ni nani bwana mkubwa, kwa unyenyekevu.
Akanijibu ni Israeli, sauti lake Israeli, ila napasa napokea rushwa. Nikasema rushwa nayo, rushwa nayo, nikatoa ile pale hela ya mazao, kachukua yote hela yangu ya mazao yote, kaiba yote.
Ila punguza uongo.
Uongo wa nini? Wewe umemwona?
Hakuna mtu mkubwa kama ukuta, wala hakuna upanga uliotoka unatoka moto. Israeli atembee na vitu hivi.
Wewe hujamuona. Panga hilo ndo la miale ya moto.
Mimi Israeli? Nakuuliza mimi Israeli? Ndio maana nakwambia kwamba hakuna mtu mkubwa kama ukuta wala hakuna upanga unaotoa moto. Mimi Israeli? Nakuuliza hapo unavyoniangalia mimi ndio Israeli?
Ni jela yangu, ni jela yangu, ni jela yangu.
Wewe utani, nimekutania na mimi sio Israeli.
Ni jela yangu, ni jela yangu.
Wataka kumaindi kitu gani? Utani unakasirika? Na kwenye utani mtu akikuchukulia hela kuna kurudisha.
Rudi.
Sasa unataka uleta nini hapa? Na kwa taarifa yako hadi umpunga wote atakupiga mtungi.
Hela yangu. Yangu! Mazao yangu tu.
Siniwaiti mama. Wa kweli mama.
I say.
Baba nimekupatia.
Najiua, najiua.
Yebo.
Najiua.
Tungi mpaka saa 10 asubuhi.
Jirani vipi?
Safi mamangu. Jambo bwana.
Sijambo, mzima?
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli.
Naona upo.
Tupo.
Haya.
Nashukuru sana mama.
Haya. Jirani, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Haina shida mama. Binadamu ndio wanavyotakiwa, usikivu kwa binadamu mwenzie.
Ni hivi jirani, eh? Mama wa mume wangu anaumwa sana.
Na.
Na hivi ninavyoongea ni yuko, yani hali yake ni iko mahututi sana.
Kwa hiyo mama unataka nikusaidie nini?
Kwa hiyo nimekaa na mwenzangu tumeshauriana, tukaamua bora tuuze shamba.
Kwanza labda mama nikwambie jambo moja. Kwanza mama nikupe pole sana kwa matatizo ya mama yenu.
Asante.
Unajua binadamu kinachotakikana siku zote kwanza angalia utu. Ukiangalia utu mambo mengine ndio yatafuata ya mali. Sawa mama? Hilo niwape hongera kwanza kwa mama yenu. Jambo lingine mama, nataka uelewe kitu kimoja. Siku zote unapomuona mwanamama yoyote asubuhi anakunywa supu, usimuhisi moja kwa moja kwa umbea ukajua ni mlevi wa pombe. Hapana. Mwingine ametoka kujifungua na ajiongezea afya kwenye mwili wake. Hilo swala la shamba hilo mama, nikutoe hofu. Hizo ndo dili zetu sisi hapa. Kwa hiyo mimi nitakutafutia jirani, nitakutafutia mteja na nitahangaika ninavyojua ili mradi mama mteja apatikane. Sawa mama?
Kweli?
Atapatikana kabisa.
Sasa unajua sasa hivi hali ngumu sana. Kwa hiyo yani akipatikana kuanzia 500,000. Tunaomba shemeji yani niletee sana jirani yangu.
Sasa ngoja nikwambie sasa, kuanzia labda leo uniache kidogo, lakini kuanzia kesho majira hata kama saa 5 kuendelea mbele huko, Mimi nitakuwa hapa ndo ninapopatikana mara nyingi, ndo maskani yangu.
Hapa hapa eh.
Kwa hiyo kesho jaribu katika mizunguko yako basi pitia tena hapa. Tujue tunafanyaje.
Sawa.
Sawa mama, pole sana kwa matatizo.
Ah, shapoa.
Haya mama, tutaonana basi kesho, pita pita round hapa.
Ah, usiniangushe bana.
Ah, usijali, siwezi kukuangusha wewe kwa teke wala nyundo.
Haya basi.
Tutaonana hapa.
Haya.
Haya, inshallah Mungu akupe wepesi.
Sawa.
Haya mama. Katika mizunguko sasa hivi ndo nimekuja hapa najimwagia maji kidogo. Katika mizunguko yangu naona kidogo hapa kidogo hali ndo imetulia. Unajua bwana, katika kupita pita nilikutana na yule nani, huyu mke wa mshikaji yule Kipupwe, yule ambaye ana genge pale chini pale. Sasa yule pale nini shemeji nini, katika kuongea ongea naye akanielezea kwa wao wana matatizo, umeona bwana, wao na mama yao wanaumwa, kwa hiyo wao wanahitaji msaada wa kipesa yani. Unaona bwana, eh? Kwa hiyo wanahitaji pesa.
Kwa hiyo sasa mimi niwasaidie nini hapa? Haya matatizo yako. Sasa mimi kwanza sina ushirikiano nao wa karibu.
Sio kuwasaidia, tuseme wewe labda rais wa nchi, wao wanauza. Kwa hiyo yeye ameniambia nini? Lile shamba wanauza kuanzia 500,000 mpaka kuendelea. Umeona bwana? Sasa mimi nimeona ili hapa si ndio dili lenyewe. Kama vipi nini wewe mwenyewe kama unajua una watu nini ambao wanahitaji, kwa sababu mimi nimewashazunguka sana nini washikaji wananiayusha ayusha. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nikwambie ndugu yangu yani kama wewe una watu ambao wewe unajuana nao au sio bwana, wewe fight nini ile pale shamba lipate kununuliwa. Do. Uona vidonda vya tumbo. Umeona?
Vinanisumbua.
Uende pale kule mjini kule kuna sehemu inaitwa Kagera ukapate dawa vidonda vya tumbo, hiyo gesi. Umeona bwana? Tuachane na hayo. Kama vipi wewe uwaelezee hela ikipatikana napiga ile ganji macho kuona unapata hela na mimi napata hela fresh yani.
Kikweche. Sio mpaka umpelekee mtu sijui nini yeye akachukua hilo shamba. Mimi mwenyewe pia nina nia. Unaelewa bwana, sasa mimi na vihela vyangu kidogo kidogo. Unajua mtu unapopata ardhi unawekeza. Siku za baadaye nakuja nafanyaje? Inakusaidia. Unakuwa na watoto zako nini, hata kuna urithi unakupa hakuna shida kwamba kuna shamba sehemu fulani, shamba sehemu fulani, au umejenga sehemu fulani, umejenga sehemu fulani. Unajua ile? Mimi nina kibubu changu, hiyo 500,000 600,000 mimi hainishindi baba.
Au sio?
Umeona eh? Kwa mimi nitachukua hilo shamba, nitaenda nitajenga pale kijumba kidogo dogo, alafu sasa nitachokifanya nitakuchukua wewe ukae pale kwenye kile kijumba, mimi nitaendelea kujibana huko huko kwa sababu unaona mazao mengine mimi nayaangalia hapa.
Au sio? Umeona?
Alafu kule wewe nitakupa mwaka mmoja, miaka miwili au mitatu. Ulime pale mazao angalau ujikusanye kusanye upate nguvu na maisha baadaye uje kujitengenezea mengine.
Au sio?
Hilo ndio jambo langu la msingi.
Hapo mimi ndugu yangu mimi naona hiyo hapo uko poa.
Basi ongea naye.
Yule pale mimi nishamwambia yani yule pale kesho ina maana tunakutana mapema mapema nini mimi nitampa jibu kama ndio hivyo basi fresh.
Basi sawa.
Kama hivyo ndo fresh. Kwa hiyo mimi hapa nitajua hii jinsi gani nini nitamuelekeza nini maisha yataendelea.
Kwa wanauza shamba lao kwa sababu ya matatizo yao.
Mama yao anaumwa.
Mama, ndio. Kwa akipata hela ndo anakutibia.
Jirani. Vipi ile issue tuliongea jana?
Safi sana. Ile issue mimi nimeifanyia kazi. Unajua nyinyi ni mama zetu. Kwa hiyo ulivyoniambia pale jana ile nikasema si vibaya niende kuhangaika. Kiukweli kama unavyojua siku zote bwana, mguu wa heri siku zote unaenda na heri.
Kwa hiyo kapatikana mteja.
Nikawa sijafika mbali. Ndivyo kutana na ndugu yangu yule kama ninaokaa naye bwana Tini. Kwa hiyo nilivyomuelezea ndo akasema mbona mimi hilo shamba nalihitaji. Kwa hiyo shamba tayari limepata mnunuzi. Ndugu yangu mwenyewe ninavyokuambia ndo atakayelinunua hilo shamba hapo.
Kwa hiyo ana hela taslimu kabisa kazipata.
Hela anayo yule kijana. Labda tuangalie leo mamangu, ratiba zako leo zimekaje kaje, ili mradi na mimi nijue hizi ratiba nazipangilia vipi.
Sasa shemeji, mimi hapa kuna sehemu naenda. Ila ndani ya masaa mawili nitakuwa nishafika nyumbani.
Ina maana kwa wewe ratiba zako leo ina maana hautopatikana kwa muda huu.
Kwa muda huu sitapatikana. Ila baada ya masaa mawili nitakuwa nyumbani.
Sasa labda nikwambie jambo moja. Akijaribika kitu Mimi naomba kama hizo masaa mawili uliyopanga basi yawe masaa mawili kweli na sio kuniongopea hapa kati.
Mimi nina uhakika shemeji nitakuwa nyumbani ndani ya masaa mawili.
Ndani ya masaa mawili haya. Kweli una uhakika? Basi tufanye jambo moja hapa. Yule bwana atakapokuja mimi sitokuja naye, atakuja yeye peke yake nyumbani. Kama kuja shamba ina maana atakuja yeye peke yake. Na hela itakuwa kamili. Lakini hela ile itakapofika kamili, naomba mimi hata kama sijaja, lakini cha kwangu kile cha udalali uniwekee pale.
Usijali shemeji, utaikuta.
Uniwekee cha mbwangila pale, sawa?
Haya.
Basi ufanye hivyo.
Ah, shemeji.
Hakikisha masaa mawili shemu.
Ah, shemeji basi usikose.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Tutaonana basi baadaye.
Haya.
Haya.
Matatizo tumeumbiwa, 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 usivunjike moyo, mitihani tumeumbiwa, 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 usikate tamaa, yeah, siku itafika.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Habari yako bwana?
Ah, salama kabisa.
Ndiyo bwana.
Bwana.
Nakuona umetulia kidogo. Sawa sawa.
Haina shida. Karibu nikusaidie nini?
Haya, asante ndugu yangu. Mi bwana, kuhusu bidhaa hizi kwa kweli sihitaji bidhaa hizi. Kuna kitu fulani nataka tuzungumze mimi na wewe.
Ah, mimi hapa bwana, katika vitu naona vyangu viko sawa. Sasa sijajua unataka kunipa vitu gani.
Unajua ndugu yangu, kuna jambo moja. Unajua kuna yule rafiki yangu ambaye nakaa naye nyumbani yule.
Ah, huyu bwana Bwanyenye Bwanyenye bonge bonge hivi.
Bwana Martin.
Martin.
Kipindi cha nyuma yule bwana, kuna kipindi watu walitoka usiku wakajua simtenki limeibiwa, kumbe ni unene wake.
Ah, nimesha bwana Martin namjua. Ah, yule anakujaga hapa kwa kukopa yule. Ndio mteja wangu maarufu kwa kukopa mpaka daftari likalijaza yeye. Yaani nimeandika baba mpaka nimechoka.
Basi yule anakuzunguka.
Ananizunguka mimi, anajua mimi mtu wa wapi, anajua mila zangu. Labda mimi nikwambie jambo moja ndugu yangu. Mimi mtu akijaribu kunizunguka ataumia. Mimi biashara sifanyi bure bure bwana. Hapa ninavyokuambia chini baba nimefukia kichwa cha mbuzi. Hapa nafanya biashara mimi nimejikinga. Mimi nina chale kila sehemu. Kwa hiyo akinizunguka baba hapo ni sawa sawa, yani yeye mwenyewe tu anajihangaisha yeye mwenyewe na maisha yake. Mimi kuhusu swala la kinga baba, nina kinga na niko fit. Nimegangwa na waganguzi. Mimi shalala baharini wiki.
Mimi sijazungumzia habari ya uchawi. Sijazungumzia habari ya uchawi. Kuna vitu mimi nataka nikwambie. Labda nikwambie jambo moja. Siku zote unaposikia ndani kuna harufu ya udi inanukia, usijue basi kuna mganga kienyeji. Sometime ni masela wanawasha udi kuwapoteza mapolisi.
Muda mwingine inaweza kawa ni udi kama basi.
Ingawa alishiriki kwa mganga. Sasa huyu ndugu yangu labda siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Ah, ni kweli. Yani sasa wewe kwa nini uongee uongo?
Ndugu yangu anatembea na mkeo.
Wewe bwana wewe.
Na kwa pia na hapa kuko wazi, Mwenyezi Mungu ananiona sijajificha huko kwenye kibanda. Yule jamaa anatembea na mke wako.
Ah, jamani vitu vingine sasa hapa inabidi watu waangalie. Hapa kijijini kuna wanawake wangapi eh? Wanawake kibao hapa jamani wanahangaika, wanatafuta ndoa. Leo hii mimi mtu anakuja ananichukulia mke wangu. Mimi nimemsomesha kwa gharama zangu, mimi nimempeleka ufundu cherehani. Leo hii mtu anakuja anatembea na mke wangu. Ah, jamani sasa hivi si vitu kabisa kutafutana muhali. Huku sikutafutana muhali, ukija ukimpiga mtu kafara, ukija ukimuua mtu, utakuja utaonekana kweli wewe una matatizo kweli kwa hili jambo.
Basi basi ndugu yangu.
Kwa kweli jamani mimi mke wangu mimi ninavyompenda. Wewe unajua mimi mke wangu nampenda kiasi gani? Leo mtu anakuja anamchukua mke wangu.
Basi usimalizie.
Tena kibure bure.
Alafu na kingine sasa, muda si mchache tunavyoongea anaweza akawa kwako, kwa sababu anasema kawaida paka kitoka kwenye nyumba basi panya utawala.
Kwa sasa hivi ninavyozungumza anaweza kawa yuko nyumbani kwangu.
Kwani wewe muda mwingi unashinda wapi?
Nashinda kwenye genge.
Basi na muda mwingi watu wanatumia kufanya yao. Ubarikiwe sana.
Ah, sasa wewe bwana
Ndio hivyo.
wewe hizo habari una uhakika nazo kweli?
Mengine nitasahau, nimekupa likukae hii.
Sasa ina maana mke wangu, yani vitu vyote vya msingi mimi ninavyo hapa, genge ninalo, kwa sababu wanawake wanapatikana kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwa sababu unamwachia mtu labda 5,000, ukifika nyumbani unakuta kuku. Hapa kuna kila aina ya bidhaa, samaki hapa wako, papa hapa, kuna nguru pande hapa. Leo mtu anakuja na kuchukulia mkeo. Hivyo mimi nikisema nimwendee mtu wa ndani nije kumshusha mtu kweli tezi dume, nitakuja kuonekana mimi mbaya, namtoa mtu kweli ngili maji. Siwezi kukubali kabisa. Siwezi kukubali kabisa kabisa.
Vipi kwetu bwana?
Hai, sema bwana ndugu yangu.
Safi.
Nakuona upo
Mimi niko sawa.
Naona kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Hapa nina 600,000 cash. Yaani hapa mimi ni kuweka viwanja mpaka nakufa. Viwanja juu ya viwanja.
Ndio bwana.
Kwa hilo shamba nataka sasa hivi tukalipe tap, tukabidhiwe hati yetu tuwe nalo.
Kwa ndo naelekea sasa hivi.
Sio naelekea, tuelekee.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi leo sitoenda.
Ndio. Kwa nini sasa?
Kuna jambo moja hivi. Unajua yule dada mimi nilishaongea naye kila kitu. Kwa hiyo ni kwenda tu na kufanya manunuzi.
Aha.
Hana shida yule. Kila kitu kiko tayari.
Ah.
Hela unayo kamili?
Kamili ipo bwana. Ila si.
Basi haina tabu.
Ila sasa mimi nataka kitu cha msingi kinachokufanya wewe usiende. Kwa sababu unajua ni jambo la heri. Unapofika pale wewe ndo shahidi yangu. Mimi na saini hapa, wewe una saini hapa. Ehe, hilo ndo kikubwa. Sasa wewe kitu gani ambacho kinafanya usiende?
Ni kweli. Lakini mimi nimefikiria kuna kitu kimoja. Ni bora mimi niwe nitulie hapa nyumbani, nifanye maarifa mengine kwa sababu ujue wote tukienda kule atapika nani? Na wewe kama ukienda kule unaweza ukakaa sana afu ukarudi kwa kuta chakula hamna na wewe njaa pengine na kuuma, utanifikiriaje?
Umekuwa. Basi haina shida. Mimi wacha niende. Ndo pale pale.
Pale pale.
Wewe hapa napomuonaga bwana Kipupu pale. Basi sawa.
Pale mimi nakutakia mafanikio mema.
Napitaga pale namuonaga pale. Basi wewe sikilizia taarifa.
Basi mimi nakutakia mafanikio mema.
Haya, sawa sawa. Haya.
Hey. Vipi?
Je, kule mbali. Gari yangu imeleka wapi?
Gari, mimi niliendesha endesha asubuhi kwao nimepaki nyuma hapo.
Funguo, funguo, funguo.
Funguo nimeiacha tu.
Sasa utaachaje kufungua kwenye gari bwana?
Hawezi.
Wanaweza kaja wezi wakaiba wewe. Nataka niingie pale na gari.
Watu wakuone babu kubwa.
Watu wana babu kubwa afu na tipa bwana.
Poa bana ndugu yangu.
Natoa 600,000 funda viela wewe.
Hawa. Ila uendeshaji wako utapata ajali mbaya. Nasubiria matokeo sasa.
Tatiza Wenyewe. Ale babao. Wenyewe. Samsung ya beberu. We mwenye nyumba. Odi odi humu ndani jamani.
Karibu.
Ah. Jamani mpaka natumia mapanchi makubwa hivi.
Karibu.
Niambie.
Safi mzima.
Ah, mzima tu. Naona nimekuja kwa wakati kama mida tulivyoipanga nimefika.
Karibu.
Ndiyo. Vipi kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kipo sawa.
Sawa, mimi nafikiri twende moja kwa moja kwenye ahadi yetu au kwenye kusudio letu. Je, tunaweza tukamaliza hapa hapa au tunaweza tukatafuta sehemu ili tuweze kumalizana?
Nakusikiliza wewe.
Ah, mimi nakusikiliza kwa sababu wewe ndio mdau mwenyewe.
Basi sawa, kama hapa au kama kule.
Ah, basi sawa, tunaweza kumaliza mpaka twende mbali bwana, wakati sehemu ipo ni jambo la mara moja tu tukamaliza, kila mtu akaondoka na lake.
Eti eh? Haya.
Haya. Mimi nafikiri tuingie hapo ndani. Maana tunaweza tukaenda huko tukaanza
Tulia.
nini?
Tulia.
Nini sasa?
Hapo hapo.
Nini sasa bwana?
Ngoja sasa.
Sasa jirani vipi?
Mimi bwana, taarifa zako nimepewa muda mrefu na nikawa nazifuatilia. Sasa baba, umeingia kwenye 18. Nimekuwa unaingia.
Ah, sikiza, hebu ngoja kwanza.
Tulia, tulia.
Taarifa gani?
Tulia.
Taarifa gani nimefanya nini mbona?
Shika baba.
Mbona sina kuelewa?
Shika hii. Sasa unaingia ndani?
Sasa ningeenda kufanya nini? Kwani mimi nimefanya nini?
Hata anajifanya ajui.
Nimefanya nini?
Unajifanya hujui. Twende wewe.
Mume wangu vipi?
Ndani. Twende. Twende ndani, twende ndani. Twende ndani. Twende huko wewe. Twende wewe. Sema sema unajifanya eti mkali eh?
Oye.
Ngoja wewe.
Ngoja, nimekutana na Cyborg. Cyborg.
Mimi namtekenya.
Cyborg.
Mtekenye.
Waniachie.
Njoo ndani.
Tulia, tulia, tulia. Ngoja wewe. Tulia.
Bahati yako wewe. Na ushukuru sana kwa kuwa jana mimi sijalewa. Kwa sababu hapo ningefuata imani ya dini wewe ilibidi ufukiwe shimo, upigwe mawe 40. Sasa nakwambia hivi, hii vita haiwezi kuisha. Hii vita ishakuwa ya wasambaa mapanga kwa mapanga. Bwege wewe.
Tena jirani, jamaa kajitahidi ana nguvu
Sana, maana yule jamaa lina nguvu kagulwe poli.
Tena kuna muda wakati amekaa tu pale ndani nikampiga kabari hivi. Nikajua nguruwe amepita mbele. Kumbe ni meno yake tu yale.
Alafu jirani, ngoja kwanza nimjuze bwana. Sasa kokole bwana gulwe poli tumelikosa alafu limenona. Zamu ya yule ngoja tuchukue huyu tukamalize.
Huyo hayupo. Huyo hayupo. Mimi cha msingi ninachotaka kuambia kwamba wewe niachieni mimi na huyo bwana, hii vita itaendelea, ishakuwa vita ya sambaa mapanga kwa mapanga. Ingia ndani. Ndani. Ndani.
Sasa wewe bwana sijui kunkunguta wote huyo mtu.
Vipi?
Mwanangu jamaa noma sana.
Yaani wewe hebu niambie kwanza kilichokutokea huko nini? Au umekutana na mnyama?
Mwanangu noma. Sio mnyama bwana, hata ningekutana na mnyama lakini mambo yako anafanya mshikaji wako. Bwana kipupo sio.
Kafanyaje sasa?
Mimi si nimeenda hadi pale mwanangu. Nimeenda pale fresh nimekutana na yule demu. Shemeji ambia bwana fresh nimekuja kwa ajili ya biashara uliongea na Mkweche. Tumepatana pale fresh fresh kwa hiyo biashara tunaweza kufanyia wapi? Hapa hapa nyumbani kwako, tafute sehemu tumalizane. Shemeji akasemaje, vipi tuingie ndani?
Ndani.
Tuingie ndani. Na mimi moja kwa moja nikaafiki, bora tuingie ndani. Sasa tunaingia ndani sio anakuja kipupo mwanangu na limwanya lake. Minywele kaiachia hata mimi sielewi katokea wapi. Kupo naambiwa nafika pale amuelezea shughuli nzima ilivyo, yeye hataki kuamini, ananitangazia eti mimi hapa natembea na mke wake. Kwa mimi na mapenzi naye sijui muda mrefu hivi na hivi mwanangu, yani kanipakazia maneno kibao. Sasa wamekuja hawa watatu.
Watatu.
Hiyo wameanza kunishika na kuniingiza ndani. Na mimi nikaanza kuwakazia unajua. So je, mimi na mazoezi ya kulima lima shamba kidogo nimetuna. Nikaanza kuwakazia sasa bogi na kikili kikili kikili. Mmoja kaja nikamtia hii. Unajua kipu mmoja kaja nikala. Sasa kwa sababu wako watatu ile wakaniingiza ndani.
Lu?
Kuingiza ndani purukushani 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 purukushani, unaambiwa mmoja nikamtia gumi la jino.
Lu?
Anataka kabla hajafika chini nikamtia tena gumi la taya akanyanyuka. Yule kibubu tena kaja nikakinda. Kukinda mimi nikafuata mlango nikitasa nikapiga kichwa. Eti nikapiga kichwa nikafungua mlango nikatoka baruti. Ndio nakuja huko. Yaani mwanangu wewe acha.
Nini?
Bwana zile hela wamenichukulia nini?
Na hela amechukua?
Na hela bwana amenichukulia.
Hii.
Kwa sababu purukushani ilikopo sio ndogo mwanangu.
Du?
Tuunge pala chuni la mtumbili twenzetu kama vipi? Kwa sababu wale mimi sina kosa lolote, siko panda kuchukua mali na wewe ndio shahidi yangu. Ukifika pale unaeleza. Kwamba bwana huyo niliongea naye ndio shemeji na ulikopo na mpango wa kununua shamba na ukaja na hela na hela hazipo.
Basi sadaka yao kama hela zimepotea sadaka yao.
Sadaka yao vipi bwana kwa mzemba na kwa neza mwaobe hapo pale watepe tu.
Unafanyaga vipi? Oh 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 oh.
Nishaanza kuelewa. Na wasiwasi.
Shati langu aha, shati langu aha, lanitosha mie. Oh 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 oh. Sasa rafiki yangu, ngoja nikwambie kwanza pole sana. Mimi najua wewe wamekuumiza, unajikaza, nitakukanda baadaye. Ila mimi nachotaka kukwambia ndugu yangu, mimi nimeamua tu kukufanya kukutania kwa sababu mimi na wewe ni watani, watani kabisa kabisa, watani, watani mbele ya Bwana ni watani, haleluya.
Kwa mchongo mhusika wewe.
Yani mimi nimehusika kabisa na mchongo ule, kila kitu nimeusuka mimi. Yani mimi mwenyewe nimeutengeneza ule mchongo. Sasa mimi waziri mkuu hela zimeibiwa, kwa nini na mimi nisihusishwe? Najiuzuru.
Kwa hiyo nafurahi kitu ambacho amekifanya au sio? Baba mimi katika masiala ya hela ndefu utani sitaki. 600,000 sio ndogo baba. Sikia, sio unacheka meno kapingili, nakwambia hivi.
Mimi sitaki masialo juu kwenye masuala ya hela zangu, ushanielewa vizuri? Hujui mimi nimetafuta tafuta vipi kuipata ile hela, bora kuja sasa hivi unaniambia eti oh, utani. Mimi sitaki uje, nataka hela yangu. Na nakwambia kabisa, hela yangu naitaka na utani mimi na wewe kuanzia leo. Basi from now yani.
Sikiliza sasa. Na sasa mimi ninachotaka kukwambia, hela upati au sio bwana, na mimi mwenyewe utani vile vile sitaki.
Wewe unajiamini au sio? Angalia, walikuwa watatu, wewe peke yako ujue.
Wanyakyusa anakwambia mbombo ngafu hapa. Hey. Ah!